Tunafahamu kwamba ligi saa hii iko kwenye yeah.
Huyo mwalimu alikuwa anapanga kikosi hapa.
Ah, mnaenda Pamba.
Ngoja. Au Ambangile kuna kitu kafanya watu wakasahau.
Si mnaenda Pamba.
Asante bwana.
Tumalizie na kikosi.
Asante kwa kunikumbusha bwana. Twenzetu Ambangile.
Alikuwa na review kwanza ile listi nzima ikoje. Anajikumbushia kwanza listi nzima ikoje.
Angalia anaanza na nani, sio? Miroshi hayupo, sio?
Ya, Miroshi hayupo, Hamza hayupo.
Hamza hayupo.
Ukimya umetawala.
Anapitia kwanza ile listi yote ya wachezaji.
Ah, nilichokuwa nakifikiria mimi ba.
Jilipue tu.
Actually mimi ndio ambacho ningekifanya. Maana ujue sometimes no ukiwa muoga sana ujue no ugenini nayo inatuma message mbaya kweli. Unatuma message mbaya pia hata kwa wachezaji kwamba da jamaa hata teacher hatuamini kabisa kama tunaweza tukafanya jambo. Nilikuwa nafikiria matumizi ya Samatta namtumia eneo gani. Binafsi mimi sijawahi kuamini katika taifa letu kumtumia Samatta kama namba 9. Kwa sababu naamini nikimtumia namba 9 naweza tukakaa vile tuko pungufu. Kwa nini nasema hivyo? Yeye kupata huduma. Nafikiri ni mchezaji ambaye katika eneo la mbele bila kukosea heshima watu wote, katika eneo la mbele nafikiri technically yeye ndio yuko clean zaidi. Jinsi anavyoweza akahold mpira, akadribble, pick a pass. So kwa maana hiyo yani, nataka nimtumie pembeni ya uwanja upande wa kushoto ambao huo upande una Zimbwe. Kwa maana ni kwamba Zimbwe itabidi awe anafunga sana safari za kwenda mbele ili Samatta awe anacheza kwenye half space, anapokea mipira akiwa lile eneo ambalo backline ya Congo ajui nani ambaye step up kumkaba, viungo ajui nani ku drop off, fullback kwa sababu wa kwao anakuwa anamwangalia sana Zimbwe anayesogea. Kwa anakuwa anacheza eneo ambalo Samatta kwamba no one can pick me here, eneo hili. Kwa hiyo wanne wa nyuma, kwa sababu Zimbwe inatakiwa anafunga safari sana, so upande wa kulia au inabidi tuwe wa kupiga loki. Huyu wa kulia huyu asio anafunga safari. Kwa nafikiri ni Dickson, Hamza.
Hamza ambaye hayupo.
Hamza hayupo?
So alisema ana injury mara mwisho.
Ana injury. I have to change. Okay, Mwamnyeto, Bakari pamoja na Baka. Kwa bila mpira manake back four ni ya Dickson, Bakari, Baka pamoja na Zimbwe. Wakati wa mpira Zimbwe funga safari, nyuma anabaki watatu. Nafikiri kwenye kiungo, as much as naipenda experience ya Imidi, lakini nafikiri nahitaji namba 6 ambaye kidogo he can pass forward, Adolf.
Mtasingwa.
Yes, so ni Adolf, Mudathiri pamoja na Faisal, watatu kwenye kiungo. Then watatu wa mbele ni Mbwana, Mzize. Nahitaji kati ya watatu wa mbele mmoja ni creator zaidi na ambaye anaweza akakaa na mpira, wawili ni runners zaidi. Kwa hiyo upande wa kulia Kibu, pale juu ni Mzize, ambao runs zao at least zinakuwa zinafungua space kwa Mbwana, kwa sababu kama wanafanya sana runs, maanake backline ya Kongo lazima iwe ina off na maeneo ya nyuma inakuwaje. Kwa hiyo sihitaji Mbwana awe namba 9 kwa sababu najua haitokuwa sana kwake na faida, hatakuwa anapata sana mipira, alafu usipopata mipira sana unakuwa frustrated. Kwa hiyo nitatengeneza timu ambayo kwa kadri inavyowezekana Mbwana awe na touches nyingi sana on the ball, ili kwa wale wengine kufanya runs, Faisal deeper runs kutoka kwa Mudathiri, late runs kwenye penalty box, kukue na runners wengi. Na hiyo timu nimeichagua kwa sababu najua energetic mno. Kwa hiyo vyovyote ninavyohitaji, yani nafanya hivyo kwa sababu he is my best player.